Tayari wakati ufaao na wakati usiofaa, na sasa ndio wakati wenyewe. Punga mkono pamoja na mimi. Chukua daftari la kwako. Neno la Mungu linaendelea hata sasa. Yeye ni Ebeneza. Haleluya. Na ninaomba uchukue Biblia ya kwako pamoja nami. Neno la Mungu kutoka kitabu cha Marko ule mlango wa 4 mstari wa 35 mpaka ule wa 41. Kitabu cha Marko, Injili ya Yesu Kristo kama alivyoandika Marko, ule mlango wa 4 mstari wa 35 mpaka wa 41. Injili ya Yesu Kristo kama alivyoandika Marko, ule mlango wa 4 mstari wa 35 mpaka wa 41. Na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Neno la Mungu linasema hivi: siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo, na tuvuke mpaka ng'ambo, na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwako pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo. Mawimbi yakapiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwako katika shetri, amelala juu ya mto. Wakamwamsha, wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Akaukemea, akaamka, akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu basi hata upepo wa bahari kumtii? Hebu naomba usome pamoja nami pia Zaburi ya 77 mstari wa 16. Zaburi ya 77 mstari wa 16. Zaburi ya 77 mstari wa 16. Biblia inasema hivi: E Mungu, yale maji yalikuona, yale maji yalikuona yakaogopa, vilindi vya maji navyo vikatetemeka. E Mungu, yale maji yalikuona, yale maji yalikuona yakaogopa, vilindi vya maji navyo vikatetemeka. Amen. Na tutulie tuombe. Mungu mtakatifu, Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mwokozi, mfalme wa wafalme, Mungu unayeishi, unayemiliki na kutawala. Tazama, katikati ya miungu hakuna Mungu aliye kwa mfano wako. Haya ni majira mengine na wakati unaofaa sana katika maisha yetu, asubuhi ya leo kutuleta katika nyumba hii inayoitwa kwa jina lako. Na sasa e Bwana, upende kusema na kanisa lako, watoto wako walioko hapa, wanaoabudu nasi online na wanaoabudu nasi kwa njia ya redio mahali mahali duniani kote. Baba, useme nasi kwa lugha ya nyumbani kwetu ili tukusikie na kukuelewa. Na ndiposa kwa mamlaka ya jina la Yesu tumevunja roho lote la bumbuazi na wazimu na ujinga na uzito na maroho ya mpinga Kristo, tunayafunga na kuyatupa nje. Tamalaki katika ibada hii, tembea na nguvu zako, useme nasi Mungu Mwenyezi, usikie e Bwana maombi yetu na dua yetu, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kanisa la Mungu liseme amen. Alafu mpigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Wapendwa mabibi na mabwana, asubuhi ya leo Mungu anapenda kusema nasi kupitia kitabu hiki cha Injili ya Yesu Kristo. Katika kitabu hiki cha Injili ya Yesu Kristo kama alivyoandika Marko Mtakatifu wa mlango wa 4.
Na yule anayetuandikia kule juu kwenye PowerPoint, kichwa cha mahubiri yetu ya asubuhi ya leo inasema na tuvuke mpaka ng'ambo. Na tuvuke mpaka ng'ambo. Bado tunaendelea kuangalia hoja ya msingi ya kifalsafa na ya kitheolojia ambayo mtumishi wa Mungu mama yetu Eveleth Swai anaendelea hapa na utume wa wiki hii, kuvuka katika mapito magumu, kuvuka katika mapito magumu, mambo ambayo umestack, yamesimama kwenye maisha yako na umekata tamaa. Na mimi ninapotumwa na Roho Mtakatifu asubuhi ya leo kwa ratiba ya Mungu kuingia kwenye zamu hii ya asubuhi ya leo kumshikia Mama Swai, Roho Mtakatifu ananipa ujumbe unaosema na tuvuke mpaka ng'ambo, na tuvuke mpaka ng'ambo. Katika kitabu hiki cha Injili ya Marko mlango wa 4 mstari wa 35, Biblia inasema hivi: siku ile kulipokuwa jioni, Yesu akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo, na tuvuke mpaka ng'ambo. Na tumeangalia juu ya mambo mawili katika mistari miwili au maandiko mawili katika Biblia, hichi kitabu cha Marko, lakini pia katika kitabu cha Zaburi. Biblia inasema juu ya na tuvuke mpaka ng'ambo. Na pengine hapa nazungumza juu ya falsafa ya life crisis. Life crisis. Kama unaandika unaweza ukaandika juu ya life crisis au msukosuko wa kimaisha, life crisis. Naposema na tuvuke mpaka ng'ambo, ni kwa sababu katika maisha ya kawaida tunaweza tukakutana na misukosuko katika maisha ya kwetu. Na wengine tumekutana na misukosuko mara kadhaa, ya wazi na ya siri, ya ndani na ya nje, yanayoonekana na yasiyoonekana. Na mtu akawa amekaa hapa kanisani, lakini ndani yake ana msukosuko mkubwa sana, ana tufani kubwa sana ndani yake, na anajiuliza anawezaje kuvuka katika tufani hii. Na tufani nyingine hata huwezi kushare. Kuna tufani za ndani ambazo you can't talk, huwezi kuongea na mtu yoyote, huwezi kumwambia mtu hata mahali unapita, maana yake unajiuliza hata nikiwaambia hao watu watanionaje? Yaani hivyo. Lakini una tufani ya ndani. Na Biblia inasema juu ya tufani ambayo hao wanafunzi walikutana nayo baharini. Lakini neno la kinabii ambalo Yesu alikuwa ametamka kabla hawajaenda, aliwaambia na tuvuke mpaka ng'ambo. Na Biblia inasema, sijaona umeandika hiyo message hapo. Are you serious? Na tuvuke mpaka ng'ambo. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Hallelujah. Na tuvuke mpaka ng'ambo. Na kile ambacho Yesu aliwaambia na tuvuke mpaka ng'ambo. Oh yes. Na tuvuke mpaka ng'ambo. Asante sana. Sasa hizo Warumi, Ezekieli, sijui zote hizo za kwako dada hizo. Hizo sijaziweka. Nimeandika Marko na Zaburi. Oh my God. Asante. Najitahidi kidogo kidogo. Bwana asifiwe. Lakini nataka kuzungumza nini hapa asubuhi ya leo? Yesu alitanguliza neno akasema na tuvuke mpaka ng'ambo. Na haya alipoanza safari, safari yake ilikuwa ni ya kufikia ng'ambo ya mahali ambako walikuwa wanaenda. Na Biblia inayosoma inaniambia walikuwa wanaelekea kwenye ng'ambo ya Wagerasi. Na kule ng'ambo ya Wagerasi kuna Mgerasi ambaye amepata kichaa, amekuwa anajikatakata kwa mapanga na kwa mawe, amekuwa akifungwa kwa minyororo na akikata. Na kulikuwa kuna mtu mmoja ambaye lazima akawekwe huru ng'ambo ya ziwa Tiberia ambalo Yesu alikuwa hapo anaenda kwenye ng'ambo ya Wagerasi. Na Biblia inayosoma inaniambia walipokuwa katikati ya safari na Yesu amelala na ni usiku, kukatokea msukosuko katika kile chombo, kutokea msukosuko mle chomboni. Na Biblia ninayosoma inaniambia Huo msukosuko ulikuwa ni mkubwa kiasi ambacho maji yaliingia kwenye boti. Wanafunzi wakajaribu kuyatoa maji, wakaona haina maana. Yesu alikuwa amejilaza kwenye sherti, wakaenda wakamwamsha, wakamwambia, Rabi, huoni kwamba ni kitu sisi tunapoangamia? Na Biblia inasoma inaniambia akaenda akawaamsha, alipoamka Yesu akaukemea upepo, akamwambia nyamaza, utulie. Na Biblia inasema ghafla mara wakaifikia nchi kavu, mahali ambako walikuwa wanaenda. Na katika Zaburi ya 77 niliyosoma mstari wa 16, Biblia inasema yale maji yalikuona, yale maji yalikuona, e Bwana, yakaogopa, vilindi vya maji vikatetemeka. Sasa nataka nizungumze hapa juu ya kuvuka mpaka ng'ambo au kuondoka kwenye hali ngumu ambayo wakati mwingine kwenye maisha yetu unaweza ukawa unaipitia. Hapa nina hoja kama mbili. Kwanza kabisa ni msukosuko wa ndani ambao unaweza ukaendesha gari hapa mpaka Chalinze bila hata kujua umefika fikaje. Na you can't talk, huwezi kuongea hata na mtu mwambie mimi nimefikia wapi. Yani unaweza kumweleza mtu kitu ambacho kiko ndani yako. Na mwimbaji mmoja akasema, akaimba katika moja ya nyimbo tunazoimba, tufani inapovuma sana moyoni mwangu. Tufani inapovuma sana moyoni mwangu. Kuna tufani za nje, alafu kuna tufani za ndani. Alafu tufani za nje unaweza ukasaidiwa hata na majirani kwa sababu zinaonekana. Lakini tufani ya ndani ni tufani ambayo unapambana nayo peke yako na you can't share. Na Biblia inasema hawa walikuwa kwenye hiyo boti na wamekutana na msukosuko katikati ya bahari. Na Biblia ninayosoma inaniambia ule msukosuko uliokutana nao, Yesu alikuwa amewatangulia kuambia na tuvuke mpaka ng'ambo. Na ni maombi yangu asubuhi ya leo ya kwamba kila safari ambayo umeanzisha kwenye maisha ya kwako, kila safari, adui anaweza kaleta msukosuko katikati ya safari, kati ya hatima yako na ndoto yako, katika vision ulionayo, katika mpango ulionayo, katika vitu ambavyo wakati mwingine umebeba katika maisha ya kwako. Na unaweza ukakutana na hali ngumu yoyote katika maisha yako kulingana na jinsi ambavyo umebeba na uzito wa ndoto ulionayo. Na ndivyo ulivyo wakati mwingine uzito wa msukosuko. Lakini ahimidiwe Mungu kwa sababu Biblia inatangulia kusema na mioyo yetu asubuhi ya leo, na tuvuke mpaka ng'ambo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Washindi wangempigia Jehova makofi mengi ya shangwe. Haleluya! Hatutaishia pale ambako shetani anataka tuishie. Na mimi ninasimama hapa kukuhakikishia kwamba kila mara unapokuwa na plani yoyote, vision yoyote, ndoto yoyote, mpango wowote, huduma yoyote, karama yoyote, Biblia inaporuhusu wewe uanze kitu, wakati mwingine unaweza ukafika katikati kwa kutana na obstacle. Ndio ile nasema hali ngumu, na namna gani ambavyo unaweza ukavuka katika hali ngumu ambayo unakutana nayo, kama ambavyo mtumishi wa Mungu ametumwa kusema na sisi katika zamu ya wiki hii. Hasa kile ambacho nataka kuzungumza asubuhi ya leo ni kwamba kati ya wewe na destiny yako hapa katikati pana mahali ambako inakulazimu kabisa uwe na hakika ya kwamba kila msukosuko wowote ambao unatokea unaweza kuvuka. Na ni maombi yangu asubuhi ya leo ya kwamba ndoto yako, maono yako, mipango yako, business ambayo umeanzisha, karama ambayo umeanzisha, familia na ndoa ambayo umeanzisha, haijalishi msukosuko ambao umekutana nao hapa katikati, iwe ni financial crisis, iwe ni economic crisis, iwe ni life crisis, iwe ni marriage crisis, iwe ni family crisis, no matter what you have, haijalishi ni kitu gani ambacho unacho na umekutana nacho kwenye maisha ya kwako, haijalishi ni aina ipi ya msukosuko Uwe msukosuko wa kiuchumi, uwe msukosuko wa kifedha, uwe msukosuko wa kifamilia, uwe msukosuko wa kindoa, uwe msukosuko wa kazini, uwe msukosuko popote ambako unakutana, any crisis ambayo umekutana nayo kwenye maisha ya kwako, ninakutangazia kwa neno la Bwana na uvuke mpaka ng'ambo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Oh my God, oh my God. Washindi wangempigia Jehova na makofi yanayoeleweka. Haleluya. Ninakutangazia kwa neno la Bwana na uvuke mpaka ng'ambo. Sema amina. Hebu nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie na tuvuke mpaka ng'ambo. Wengine wanasubiri wakiamini ya kwamba hapo ambako umefikia, oh, wamekuita umefulia, wamefikiri ya kwamba utaishia hapo. Ninasimama madhabahuni hapa kukuhakikishia unavuka mpaka ng'ambo kwa jina la Yesu Kristo. Na watoto wako wanavuka mpaka ng'ambo, na kazi ya mikono yako inavuka mpaka ng'ambo, mipango yako inavuka mpaka ng'ambo. Hautaishia pale ambako moyo wako umeona mashaka. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Wako wapi washindi asubuhi ya leo wanaosema ninavuka mpaka ng'ambo? Familia yako na ivuke mpaka ng'ambo, mipango yako na ivuke mpaka ng'ambo, hata hicho kijumba unachokijenga na ukimalizie mpaka ng'ambo. Hata kama kuna waanga wamekuja kuanga oh my God. Rafiki yangu mmoja alikuwa anajenga nyumba, tena mchungaji mwenzangu ameenda kwenye site asubuhi akakuta paka mweusi amechinjwa, yani amechinjwa kwa kisu kikali, ametenganishwa kiwiliwili na kichwa, ameweka pale. Alafu pale kwenye karatasi, alafu amemwandikia karatasi kwenye chini ya hiyo mzoga wa paka. Karatasi umeandikwa maandishi ya ajabu ajabu, alafu na Kiswahili pale umetafsiriwa kabisa. Tumekutenganisha kama ambavyo paka huyu alikuwa na uhai, na tumemtenganisha na kichwa, tumekutenganisha wewe na income yoyote ambayo inaweza ukapata, yani wewe na fedha yoyote na fursa yoyote, fedha na wewe tumekutenga kama kichwa cha paka na kiwiliwili, paka mweusi. Mchungaji akaniambia, mchungaji njoo, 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 njoo. Nikaenda kwenye site, nikamwambia nini? Akaniambia, bwana, hebu angalia uchawi wa namna hii. Hapa nimetenganishwa kati ya mimi na sosi ya fedha. Hivi nyumba naimaliziaje? Na nyumba ilikuwa haijapauliwa, ndio kwanza alikuwa anasubiri kuhangaika. Ananiambia nimeshatafuta shilingi, leo tu nimesikia ukisema watu waende kwenye site zao. Halafu na mimi nimekutana na mzinga wa paka. Ah, basi nimeisha. Nikamwambia hujaisha. Kachukua paka, tukatafuta, tukavunja vunja ya maroho ya kichawi, tukaweka pembeni, alafu tukachoma ule mzoga wa paka na matakataka yaliyoandikwa. Nikamwambia mchungaji, tunaibariki nyumba hii na tutarudi hapa kula ndafu, utahamia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sasa kuna jamaa mmoja, mchungaji alikuwa amemwombea jamaa mmoja kwenye maisha yake, wamepotezana miaka karibu 10. Siku ile ile akampigia simu. Akamwambia mchungaji uko hapa? Akamwambia mimi nilishahamishwa usharika huo, niko mahali pengine. Akamwambia mchungaji, nimekutafuta sana, nina zaka ya kwako. Akamwambia sasa mimi, kwani mchungaji unafanya nini kwanza? Akamwambia bwana, mimi nimekwama, si nini na nini, na nyumba yangu najenga mpaka nimeenda kukuta na paka, nikamwita mchungaji. Yule jamaa akamwambia wala mchungaji usipate shida, tukutane kwenye site. Kaenda kwenye site, yule bwana akanunua mabati, akanunua paa lote, akamsaidia kufanya na finishing baadhi. Alitumia zaidi ya milioni 70. Hayo makofi hayatoshi, piga makofi yanayoeleweka. Haleluya! Na tuvuke mpaka ng'ambo. Unajua kuna watu wengine ambao wanakuona ya kwamba unaenda alafu wanaleta vitu kama hivyo, ni mchungaji anajenga kwa shida hivyo, lakini hapo paka mweusi unakuja kuchinja paka kwenye nyumba ya mchungaji anayetazamia mpaka aombee watu watoe sadaka. Can you imagine? Ni obstacle ngapi? Ni vikwazo vingapi? Ni hali ngumu ngapi za kutengeneza ambazo wakati mwingine zinaweza zikatengenezwa katika maisha ya watu. Na Yesu alikuwa na target, anaenda kwa Wagerasi. Kuna mtu ambaye amefungwa na mapepo, lazima afunguliwe. Lazima afunguliwe. Na hapa katikati crisis, msukosuko. Lakini neno ambalo Yesu alikuwa ametamka, alikuwa ameambia wanafunzi wake, tunavuka mpaka ng'ambo. Shetani amechelewa. Ya kwamba anapojaribu kukuletea kikwazo hapa katikati, neno la kinabii ni wewe uvuke mpaka ng'ambo. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Kwa hiyo baadaye yule mchungaji akaniambia, Baadaye mchungaji akaniambia, yaani mchungaji, sikuwahi kufikiria kwamba ningeweza kufanya kazi ile ya ujenzi kirahisi namna hiyo. Na akaniambia kwa maana nyingine, nawashukuru sana wale walioleta paka mweusi pale, kwa sababu kama paka sikumkuta akanitisha, nisingekuita na pengine ningeenda kwa uzito kwa kiasi fulani, lakini kwa sasa umefika hapa, umeomba, oh my God, na Mungu amenitendea kwa muujiza. Na ndipo inapoandikwa, wapendeni adui zenu, waombeni wanaowaudhi, maana hao wamebeba kusudi la Mungu katika maisha yenu. Inua mkono wako hapo, alafu nisaidie kumpigia Jehova makofi ya shangwe. Haleluya. Nataka kusema nini asubuhi ya leo? Nataka kusema watu waliokwama kwenye msukosuko, kama ambavyo mtumishi wa Bwana mwinjilisi Heaven Light Swai alivyotumwa katika wiki hii, wanaopitia katika hali ngumu, Mungu ameweka neno lake kinywani mwangu asubuhi ya leo kukuambia unavuka. Oh my God, oh my God. Unavuka kwa jina la Yesu. Wako wapi watu wachache wanaosema ninavuka? Kwenye hiyo hali ya makesi unavuka. Kwenye hiyo hali ya madeni unavuka. Kwenye hiyo hali ya magonjwa unavuka. Haijalishi una crisis ya namna gani, aliyenivusha mimi atakuvusha na wewe. Wako wapi washindi hapa wanaosema amina? Halafu mpigie Jehova vigelegele vya shangwe. Aliyemvusha Mama Swai katika ujane, katika njaa, katika msiba, katika aibu, katika kukataliwa na akina Swai, aliyekuvusha hatawavusha na hawa hapa. Wako wapi washindi hapa wanaosema tutavuka? Oh my God, my Lord, hebu nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie ninavuka mpaka ng'ambo. Huduma yangu inavuka mpaka ng'ambo, karama yangu inavuka mpaka ng'ambo, maisha yangu yanavuka mpaka ng'ambo, ninavuka mpaka ng'ambo. Hakuna maono ambayo yanaishia hapa. Hakuna mtu, oh my God, wako wapi watu wachache wanaosema haishi mtu hapa kwa jina la Yesu? Lazima tufike mahali ambako Mungu amekusudia tufike. Unafika kwa jina la Yesu. I can see your destiny. Ninaiona hatima ya watu wachache hapa, ijapokuwa leo unalia. Oh my God, wapandao kwa machozi watavuna kwa vigelegele vya furaha. Hupandwa katika aibu, hufufuliwa katika utukufu. Hupandwa katika kuharibika, hufufuliwa katika kutokuharibika. Yale maji yalimuona Mungu wako, na mimi ninasimama hivi leo ninasema hiyo hali ngumu imuone Mungu wako asubuhi ya leo. Tunamtambulisha Mungu wako. Wako wapi wachache hapa wanaosema tunamtambulisha Mungu wetu? Huko ofisini kwako tunamtambulisha Mungu wetu. Hiyo misukosuko unayopitia si misukosuko ya kukufisha wala ya kukuharibu, ni Mungu anataka kujitambulisha. Kama kuna watu ambao nimeongea nao asubuhi ya leo wangempigia Jehova. Piga tena, Yesu asikie. Haya makofi hatoshi, piga vigelegele. Haleluya! Ninasimama kwenye madhabahu hii, ninamtambulisha Mungu wako kwenye ukoo wenu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwenye ukoo wenu, mashangazi, wajomba, mama mdogo, ndugu zako, huyo Mungu uliyemwabudu asubuhi ya leo na ajitambulishe kwa jina la Yesu. Haijalishi ni msukosuko upi unapitia, huo msukosuko uliopo kwenye familia, Mungu anataka kujitambulisha. Hayo makofi hatoshi, ungempigia Jehova na vigelegele vya shangwe. Haleluya! Mungu anataka kujitambulisha. Huko ofisini kwako, Mungu atajitambulisha kwa bosi wako. Amesema anataka kukuharibia. Wengine wamekufitini kwenye vikao, wametaka kuona kwamba wewe utaharibika. Hey, Mungu wa Ibrahim, huyo Mungu wa Yakobo atajitambulisha, na yale maji yatamuona Bwana, na hayo maji yataogopa. Ile bahari ya Shamu ilimuona Mungu ikatetemeka, yale maji ya Tiberia yalimuona Yesu yakaogopa. Na mimi nasema kila tufani, kila msukosuko, yoyote ambaye ametisha kama maji, yale maji yalimuona Mungu yakaogopa. Na mimi ninasema chochote ambacho kinasimama mbele zako kitamuona Mungu wako na kitaogopa. Mapepo yatamuona Mungu wako yataogopa. Misukosuko itamuona Mungu wako itaogopa. Ufukara na umaskini utamuona Mungu wako utaogopa. Kesi mahakamani itamuona Mungu wako na itaogopa. Ufilisi na kufilisika kutamuona Mungu wako na kutaogopa. Wako hapo watu wachache hapa Wanaosema kutamuona Mungu wangu. Oh my God. Magonjwa ya kansa na moyo na figo vitamuona Mungu wako na vitaogopa. Magonjwa ya kansa, magonjwa ya sukari yatamuona Mungu wako, yataogopa. Wako wapi watu wanaonielewa hapa? Wangeinua mikono yao, wangempigia Jehova na vigelegele vya shangwe. Ujane ulimuona Mungu wako Mama Swai ukaogopa. Ujane utamuona Mungu wako na utaogopa. Hayo makofi hayatoshi. Pigie Jehova na vigelegele vya shangwe. Haleluya! Hali ngumu itamuona Mungu wako na itaogopa. Na kuna watu wachache watakuwa na ushuhuda mwaka huu. Wakifika hapa wataniambia, mchungaji, nilikuwa napitia hali hii, lakini hiyo hali ngumu ilimuona Mungu wangu na ikaogopa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Oh my God. Ninasimama kwenye madhabahu hii. Wapo watu wachache ambao wanafanya mambo makubwa this year. Wana bajeti kubwa kuliko income yao. Usiogope. Yale madeni ya mwanamke mjane wakati wa Elia, wakati wa Elisha, yalimuona Mungu wa yule mjane, yalimuona Mungu wa Elisha, yale madeni yote yakaondoka siku hii, siku moja yalimuona Mungu. Elisha alipomwambia yule mwanamke mjane, nenda kajikusanyie vyombo vitupu, nenda kamimine chupa. Na mimi nataka nikuambie, kama una jambo, a very minor source of income umeanza nayo Januari hii, mimi nimekusemea kwa neno la Bwana kwenye hii madhabahu, kila plani inayohitaji fedha itamuona Mungu wako na itaogopa. Na hakuna plani inayohitaji fedha ambayo utafeli this year. Oh my God, wako wapi watu wachache hapa ambao wananielewa sawa sawa? Wajua, sijui kama ungetaka nikutamkie, sijui kama umenielewa sawa sawa. Nataka kusema kila mpango ulionao mwaka huu uende ukafanikiwe. Wako wapi hawa watu waliopokea? Nataka kuona mikono ya shangwe na vigelegele. Haleluya. Kwa nini? Ya kwamba kila plani ambayo unayo, no matter what, itamuona Mungu wako na itaogopa. Na mimi nategemea Disemba mwishoni mwa mwaka huu uwe na kitu cha kuonyesha, hii nayo, hii nyumba nayo ililetea ukorofi, lakini ilimuona Mungu wangu ikaogopa na ikaisha, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hii masters degree ilinisumbua sumbua, nikapewa maprofesa wanapitia maandiko yangu hawanielewi, lakini mara hii imemuona Mungu wangu na hiyo masters degree imekamilika, na PhD hali kadhalika, na CPA. Wako wapi watu wanaonielewa hapa? Haya ya. Na CPA nimefeli mara nyingi kwenye law school, wale maadvocate nimefeli mara nyingi, lakini mara hii imemuona Mungu wangu na imeogopa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wako wapi watu wachache wanaosema na tuvuke mpaka ng'ambo kwa jina la Yesu? Na tuvuke mpaka ng'ambo. Unajua ni nini maana yake? Nataka kusummarize hapa asubuhi ya leo. Ni kwamba kila kitu ulichokianzisha hakitafia njiani. That is my point. Kila safari ulioanzisha kwenye maisha yako sio ya kuishia njiani. Na nataka nikuhakikishie kwa neno la Bwana, usirudie njiani. Mwambie jirani yako usirudie njiani. Kila safari ambayo umeianzisha hakikisha unanyooka nayo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na hayupo mtu atakayerudia njiani. Njiani kunaweza kukawa na vitu vingi, lakini usifie jangwani. Oh my God, oh my God. Usifie jangwani na usirudie njiani. Wale wanawake wakasema, ni nani atakayetuviringishia jiwe? Hatuna mtu, tazama, anayeweza kuliondoa lile jiwe, sisi tukafika kule kaburini tunakoelekea. Lakini wale wanawake wa kwanza hawakurudi nyumbani, waliendelea mbele, na walipofika walikuta jiwe limekwisha kuondolewa. Na mimi nakuomba, ijapokuwa kwa sasa hivi unaona kikwazo, unaona hali ngumu, just move forward, endelea mbele kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Katika kitabu cha Waamuzi Biblia inasema, roho yangu endelea mbele kwa nguvu kwa jina la Yesu. Na mimi ninakutabiria roho yako iendelee mbele kwa nguvu, Maono yako yaendelee mbele kwa nguvu, na ndoto yako iendelee mbele kwa nguvu, na kila kitu unachokitaka kwenye maisha ya kwako hakitafia njiani. Umeshaanza safari. Yaani kuna watu ambao mmeshakata tamaa na taaluma, mmeshakata tamaa na position, mmeshakatishwa tamaa na ndoa, asubuhi ya leo ninakuwekea vaksini kwa upya, una chanjo mpya asubuhi ya leo. Hata ukiingia, umeshakatishwa tamaa na biashara, umeshakatishwa tamaa na kiduka chako ulichokianzisha, umeshakatishwa tamaa, yani umepitia hali ngumu, unaona kama hakuna tena maisha. Lakini nataka nikwambie maisha yapo na uvuke mpaka ng'ambo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mshindi mmoja aseme amina. Kuvuka mpaka ng'ambo ni ku break through, kufanya kitu ambacho kinakusababisha uwe na breakthrough, uwe na financial breakthrough, economic breakthrough, life ambayo ina upenyo, maisha yaliyopenya. Ndio kitu ambacho tunazungumza hapa. Na kazi ya Mungu ni kusababisha uvuke. Aligawanya bahari ya Sham, Israeli wakavuka. Alikemea upepo ili uvuke. Mungu yupo kukemea chochote kinyamaze na kitulie kimya kwa jina la Yesu, na utavuka kwa jina la Yesu. Adui zako watanyamaza kimya, watesi watanyamaza kimya, kila silaha inayoinuka juu yako itanyamaza kimya, waliokushtaki watanyamaza kimya, walio na mamlaka juu yako nao watanyamazishwa kimya. Yesu akasema nyamaza utulie. Hey, hey. Ninakuombea asubuhi ya leo, waliosimama kinyume chako na wanyamaze watulie kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yesu akawaambia upepo, nyamaza utulie. Na mimi nataka nikuambie waliohangaika na maisha yako this morning, neno la Bwana liko juu yao, wanyamaze na watulie. Kama ni mapepo yanyamaze na yatulie. Kama ni wachawi wanyamaze na watulie. Kama ni magonjwa yanyamaze na yatulie. Kama ni watesi wanyamaze na watulie. Kama ni ufukara unyamaze na utulie. Sema amina. Inua mikono yako juu. Asubuhi ya leo nataka kuomba kwa ajili ya watu wachache. Kama umeketi naomba usimame. Lakini nataka niombe kwa ajili ya watu wachache hapa ambao kiukweli wanapitia kwenye financial crisis, economic crisis, family crisis, marriage crisis. Wanapitia kwenye misukosuko ya kiuchumi, misukosuko ya kifedha, misukosuko mbalimbali katika maisha yao, misukosuko ya kifamilia. Lakini pia kuna mambo ambayo unataka uyafanye this year, na kwa kweli kwako huoni kama unaweza kwenda, lakini nimetumwa kwa neno la Bwana na uvuke mpaka ng'ambo. Inua mikono yako juu, rudia maneno haya pamoja nami, funga macho yako, sema: Bwana Yesu, wewe uliyewaambia wanafunzi siku zile na tuvuke mpaka ng'ambo, na mimi ninakuja mbele za uso wako kama uishivyo, e Bwana, na roho yako ikavyo, nisaidie nivuke mpaka ng'ambo. Haijalishi msukosuko niliyokutana nao, misukosuko ya asili ya dunia, misukosuko ya wanadamu, kazi za mikono ya watu na hila za mikono ya watu zilizonitengenezea misukosuko, au hasara, au balaa, au magonjwa, au mikosi, au mauti, chochote ambacho kimetengeneza misukosuko kwenye maisha ya kwangu, sawa sawa na neno lako, ninatabiri hivi leo, ninavuka mpaka ng'ambo kwa jina la Yesu. Kila kitu kilicho kinyume cha kusudi lako, roho ya mateso, roho ya uasi, magonjwa ya kila namna, yanyamaze na yatulie, yanyamaze na yatulie kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Misukosuko ya kila namna ambayo ninapitia leo, ninaikemea na inyamaze na itulie kwa damu ya Yesu. Ninatangaza hivi leo, ninavuka mpaka ng'ambo juu ya kile nilichokibeba, maono niliyobeba, utashi niliyobeba, ndoto niliyobeba, maisha ya kwangu, ninavuka mpaka ng'ambo Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ninavuka mpaka ng'ambo kwa damu ya Yesu. Hebu inua tu sauti yako, omba, omba kwa dakika hizi chache. Inua tu sauti yako mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu, ninasimama kwenye madhabahu kama mchungaji na kuhani kwa ajili ya watoto wako walioko hapa na kwa ajili ya wale walioabudu nasi online na kwa njia ya redio ambao wanapitia misukosuko mbalimbali katika maisha yao. Iwe ni misukosuko ya kifamilia, iwe ni misukosuko ya kiuchumi na fedha, iwe ni misukosuko ambayo wanapitia mahali mahali kazini. Baba, ninawaombea uwavushe mpaka ng'ambo maono ya watoto wako, ndoto walizobeba, maisha yao, e Bwana, na wavuke mpaka ng'ambo. Ninawafunika na uweza wako ajabu, wavushe mpaka ng'ambo, e Bwana. Mwangalie kijana huyu ambaye amekusudia kuanzisha jambo hili na hana uwezo wa kuendelea nalo, na amekutana na msukosuko na upinzani wa kiupinzani na ukinzani katika maisha ya kwake, lakini utamvusha mpaka ng'ambo. Haijalishi misukosuko ya asili ya dunia, haijalishi misukosuko inayotengenezwa na mikono ya wanadamu, lakini utamvusha mpaka ng'ambo. Hawa ambao ni wagonjwa waliopata misukosuko ya magonjwa na maradhi, wengine wana kansa, wengine wana magonjwa ya moyo na presha, wengine wana magonjwa ya sukari na figo. Baba, ninasimama madhabahuni pako na wavuke mpaka ng'ambo. Nasimama kinyume na roho ya mauti na uharibifu na laana. Ninatangaza uponyaji na ukombozi katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninawafunika watoto wako asubuhi ya leo. Nyesha mvua ya baraka, onekana katika maisha yao, na damu ya Yesu Kristo iliyobeba uhai wa Mungu mwenyewe ikanene mema kinyume cha mabaya yote. Ninawaficha katika mikono yako yenye makovu ya misumari. Hiyo damu ya Yesu inayonena mema, damu ya Pasaka, damu ya Kalvari, damu iliyobeba uhai wa Mungu na ikanene mema kinyume cha mabaya yote. Baba, ninawafunika watoto wako hawa na uweza wako wa kimbingu na neema yako ya ajabu. Bariki kila mmoja aliyeko hapa na wale wanaoabudu nasi online. Baba, ninawaombea kila mmoja na wale wanaoabudu nasi kwa njia ya redio, onekana juu yao. Komesha msukosuko huu mkubwa ambao umepata maisha yao. Kila hali ngumu ambayo wanapitia ukawavushe kwa mkono wako ulio hodari katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninawaombea hawa ambao wana misukosuko kazini, wametengenezewa fitina mbaya. Baba, ukawatetee, maana umeapa kwa nafsi yako, fimbo ya udhalimu haitakaa juu ya fungu la mwenye haki, mwenye haki asije akanyosha mkono wake kwenye upotevu. Baba, uwabariki, watunze, damu ya Yesu Kristo ikanene mema kinyume cha mabaya. Ninakuomba e Bwana, usikubali dhabihu na sadaka za watoto wako asubuhi ya leo. Utubariki e Mungu Mwenyezi, sisi na sadaka zetu, na uzipokee kwako mbinguni. Uibariki siku yetu ya leo na ubariki mahali petu pa kazi, uonekane katika maisha yetu na kila tutakalolifanya likafanikiwe. Tubariki sasa na daima katika jina la Yesu, jina lipitalo kila majina, na kanisa la Mungu liseme amen. Na sasa inamisheni vichwa vyenu, pokeeni mbaraka wa Bwana ninyi nyote mnaomtegemea. Na Bwana Mungu akubariki, akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake, akufadhili. Na Bwana Mungu akuinulie uso wake, akupe amani. Akubariki Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo, kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Washindi wote tuseme amen. Pigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Ninaomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Mungu awabariki sana. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya wewe uliyepata neema ya kuabudu pamoja nasi this morning.